Siku ya 29 katika siku 40 za maombi.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alipokuwa anakaribia kuondoka hapa duniani, aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba nitawaletea msaidizi. Msaidizi ambaye Kristo anamtamka si mwingine isipokuwa ni Roho Mtakatifu. Wakati Mungu anakaribia kumuumba mwanadamu, anatamka anasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Anaposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, tafsiri yake ni kwamba Mungu ni mmoja ambaye amegawanyika katika nafsi tatu za uungu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Msikilizaji, Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye alikuwepo wakati wa uumbaji, alikuwepo hata kabla ya dunia kuumbwa, kwa sababu yeye ni moja kati ya nafsi tatu za uungu. Je, msikilizaji, umewahi kutumia muda wa kutafakari kwa hakika na kushukuru kwa zawadi ya pekee ya Roho Mtakatifu? Yeye ni sehemu ya Utatu Mtakatifu, uungu, na alitumwa kwako kama zawadi kutoka kwa Yesu. Roho Mtakatifu, msikilizaji, huzungumza. Roho Mtakatifu huongoza. Roho Mtakatifu hushawishi. Roho Mtakatifu husaidia. Roho Mtakatifu hufariji. Roho Mtakatifu hubadilisha na kutia moyo katika safari kuelekea mbinguni. Anakusaidia kuwa zaidi kama Mwokozi wetu mwenye upendo. Je, umewahi kumkaribisha Roho Mtakatifu katika maisha yako? Je, umepitia uzoefu wake akifanikisha kile kilicholetwa na Mwokozi kwa ajili ya ulimwengu? Katika siku 40 za maombi, ikawe ni nia na ombi lako ya kwamba Roho Mtakatifu daima afanye kituo katika moyo wako na daima akuongoze na daima uwe tayari, daima niwe tayari kuitikia sauti yake anaponisihi kwa upole, anaponiongoza, nitambue ya kwamba yeye ni Mungu ambaye ana uwezo wa kuniongoza na mimi sio kumwongoza yeye, kwa sababu yeye ni Mungu, alikuwepo kabla ya uumbaji, yupo na atakuwepo milele hata milele. Baba mwema, asante kwa sababu ya zawadi ya Roho wako Mtakatifu umetupatia kama msaidizi anayetukumbusha. Na Bwana, tupo katika siku 40 za maombi. Sisi hata hatujui kuomba. Tunafahamu ya kwamba ni Roho Mtakatifu ambaye anatuombea, na Biblia inasema yeye huomba hata na kuugua. Baba, katika siku hizi 40 za maombi, maombi yetu yapate kibali mbele zako. Pale ambapo tulishindwa kuomba sawasawa, pale ambapo tulishindwa kutengeneza sentensi zikaeleweka sawasawa, Roho Mtakatifu na atusaidie maombi yetu yatafsiriwe, ili Bwana hatimaye ukatupatie yale ambayo ni mahitaji yetu halisi. Baba, tunaendelea kukulilia wewe, ni Mungu wetu. Katika siku 40 za maombi, sikia vilio vyetu. Bwana, tumekukimbilia wewe, hatuna mwingine wa kumwendea. Tunaliitia jina lako katika kila uhitaji wetu. Bwana, tusaidie. Zaidi ya yote Bwana, tusaidie tuweze kuishinda dhambi, tuishi maisha matakatifu. Na Bwana, unapokuja mara ya pili kuchukua watoto wako kwenda nyumbani, tukawe miongoni mwa wale ambao utawachukua waende kuishi pamoja nawe milele hata milele. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu, na asante kwa sababu unaendelea kutubariki na unaendelea kusema nasi siku hadi siku, kwani tumeomba kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen.
Sababu